نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليك ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على نبي الأمي الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد السفينة عالم آخرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاؤه الله عنا وعن الإسلام ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Wapenzi wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba daima yumo na wale waja wanaosubiri, na ni kwa hakika kuwa Allah subhana yupo pamoja nasi, kwa sababu tumedhihirisha kuwa sisi ni waja tunaosubiri. Ama maudhuuna alyawm, tutazungumzia kuhusu as-sulhu ala mashakil, suluhisho la matatizo yanayokumba Waislamu kwa ujumla. Na kabla hatujaangazia baadhi ya matatizo, nini matatizo? Matatizo hiya al-umur ghaira mustahab allati tadhurru au tukrihu al-uqul wa nufus wal jamia ajsami nnas. Matatizo ni mambo yasiyopendeza, ni mambo yasiyopendeza, ima yanadhuru ama yanakarihisha akili za wanadamu au nyoyo za wanadamu au miili ya wanadamu kwa ujumla. Wasulhu, na suluhu au suluhisho, huwa tariqu yustamalu fi zawali mashakil, ni njia ambayo inatumiwa kwenye kuondosha matatizo. Na matatizo karne hii ya 21 yamekuwa ni masala ya kawaida. Kuna watu ambao kwamba daima wanatumia siha zao, Wanatumia akili zao, wanakwenda mbio katika maisha kutafuta riziki, lakini riziki zao zinakuwa ni shida. Kuna watu ambao kwamba toka aoe ni miongo na hivi sasa bado hajabahatikiwa walau mtoto. Kuna watu miongoni mwa Waislamu ambao kwamba riziki anapata, mali yuko nayo, lakini kila anapoipokea siku mbili tatu tayari amekushiwa, hana tena kitu, hajui namna gani pesa ilimtoka. Waislamu, kuna watu ambao ni wanandoa hivi sasa wanaishi, lakini hawajui furaha katika ndoa kwao wao ni nini. Kuna wanadamu miongoni mwa Waislamu kila mara wanapata kipigo, mara ajali, mara mwanawe kalazwa hospitali, mara dakika mbili tatu mkewe kajifungua mtoto kaenda. Wanasema ni mikosi. Wanadamu wa kileo, kila kukicha yeye haoni mwangaza mbele ila ni kiza kitupu. Kuna watu Waislamu wanatafuta raha au furaha katika maisha, wazungu huita good life wenyewe, lakini furaha hii kutoka waanze kuitafuta sio misikitini, sio maeneo mbalimbali ya kheri, lakini furaha hii kamwe bado hawajabahatikiwa wao kuwa ni wenye kuipata. Kuna watu Waislamu wana mizigo katika maisha, wana tabu balaa katika maisha, hata wengine tamaa kitambo washakata, wanasubiri tu siku ziende, ulimwengu uishe, khalas, kwa wao imetosha. Lakini jumla ya yote Waislamu, suluhisho ndani ya Uislamu lipo, na suluhisho lenyewe Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, ipo siku aliwaijiliwa na sahaba wenzake watatu, kila mmoja ana shida yake tofauti, na jumla ya watatu hawa Waislamu hakuna suluhisho, ukipenda tiba au dawa aliyopata ama aliyowapa, ila aliyowaambia fa alayka bil istighfar, ni jukumu lako wewe kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Istighfar Waislam huwa sulhu, kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo suluhisho. Na istighfar ni mojawapo ya amri zake, amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Sura An-Nisa, tizama aya ya 106. Allah subhanahu asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wastaghfirullah inna Allaha kana ghafuran rahima. Nataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na ni mwenye kurahama. Na istighfar Waislamu ni jukumu la kila Muislamu. Utastaajabia, unaona Muislamu anamkuta Muislamu mwenzake anabidii, analeta istighfar karibu yake, anamshtukia, anamkimbia, anamuona kana kwamba huyu ni mja muasi Mungu sana, kaja katubia, sije laana zake mimi zikawa ni mwenye kuniangukia, anatimka, anaingia mitini. Ila istighfar si mpaka uwe na madhambi mithli ya mizigo ya semi-trailer ndio Muislamu lete istighfar. Nani zaidi ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Allah anamtangaza ulimwengu mzima. Allah subhana anaweka dhahir shair, anaweka saraha zaraha juu ya kipenzi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah ndani ya Qur'an yasema inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima, wa yahdiyaka siratan mustaqima. Hakika yetu sisi tumefanya ufunguzi kwako, ufunguzi ulio wazi, ushindi ulio wazi, ili apate kukusamehe wewe Mwenyezi Mungu kile ama yale ambayo kwamba yametangulia kutokamana na madhambi yako na yale yatakayokuja mbeleni. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam tayari Mwenyezi Mungu kisha msamehe madhambi yaliyotangulia na madhambi yaliyokuja. Msikilizi anasemaje kipenzi wetu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والله الذي نفسي بيده إني أستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة، وفي رواية 100 مرة. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatangulia kuapa kwa jina la Allah subhanahu. Anasema wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, alladhi nafsi biyadihi, ambaye kwamba nafsi yangu imo mikononi mwake, inni, hakika yangu mimi, astaghfirullah, nataka kwa msamaha kwa Mwenyezi Mungu, wa atubu ilai, na natubia kwake, fil yaumi, siku moja, akthara min 70 mara, zaidi ya mara 70. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Kam minna naf'al dhalik, wangapi miongoni mwetu sisi tunafanya hilo? Kam minna nastati'u dhalik, ni wangapi miongoni mwetu sisi twaweza kufanya hilo? Nahnu dhu'afa inda Allah, sisi tunamkosea Mwenyezi Mungu mara ngapi? Sisi tunamkosea Allah subhana mara ngapi? Aina natawajjah, wapi twaelekea sisi? Wapi twaenda Waislamu sisi? Allahu akbar, Allahu akbar. Istighfar Waislam hizi zipo istighfar mukhtalifa mbali mbali, mojawapo ni hii astaghfirullah wa atubu ilayhi, kila siku mara 70 au mara 100 kila siku. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakuwa ni mwenye kuleta. Bali na istighfar hii Waislam, wa an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala kunna na'uddu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi almajlis alwahid 100 marra. Abdullah ibn Mas'ud sahabiyul jalil anaeleza, anatusimulia Waislam radhiyallahu anhu, tulikuwa tunahesabu katika kikao kimoja. Wanamhesabia nani hapa? Wanamhesabia khairu khalqillah, wanamhesabia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika jalsa moja anasema mara 100 maneno haya. Hataji wasanii mara 100 kama namna vijana wa kisasa wanavyowataja, la hasha wakalla. Anamtaja Allah subhanahu, analeta istighfar kwa Allah subhanahu. Waislamu anasema maneno haya, Rabbi ighfirli, Rabbi ighfirli wa tub alayhi innaka anta tawwabur rahim. Ewe Mola nisamehe mimi, ewe Mola nisamehe mimi. Mimi natubia. Kwa nini? Innaka anta tawwabur rahim, hakika yako wewe ni mwingi wa kukubali toba na ni mwingi wa kurehemu. Matatizo Waislamu hayaondoshi kwa mtu kunywa tembo. Mimi nashangaa haswa akiwa ni Muislamu amezongwa na mambo, anakwenda kupiga buruji umangweni, eti anaondoa stress. Nani kakwambia stress inaondoshwa kwa kupiga buruji umangweni? Ni kama kutia mafuta ya taa kwenye moto. Watarajia nini Muislamu? Moyo na akili ni viungo viwili muhimu vinavyokabili stress na mazito yanayomkumba Muislamu.
Lakini katika viungo viwili hivi, kile ambacho kwamba kinastahiki kiwe na nguvu zaidi kuliko kiungo chengine ni moyo, sio akili. Sababu moyo una shahawa, moyo unaamrisha maovu, akili inachuja, akili inaambia moyo hili ni la sawa, hili si la sawa. Moyo ikiwa umejawa na afkari za istighfar na nyinginezo, unakuwa ni moyo wenye quwwatu ruhaniya. Unaona ile shida ni kama pamba tu inayopigwa na hewa ikaondoka. Kwa hiyo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapeana istighfar nyingine Waislamu. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man qala astaghfirullah alladhi la ilaha illa hu alhayya alqayyum wa atubu ilayhi ghufirat dhunubu wa in kana qad farra min az-zuhf. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo kwamba kanukuu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, man qala, anasema astaghfirullah, nataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye kwamba la ilaha illa hu, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, alhayya, aliye hai, alqayyuma, msimamizi wa vyote, basi husamehewa madhambi hata kama iwe ni dhambi la kukimbia vitani. Allahu akbar. Kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum, imefaradhiwa kwenu nyie vita ili hali nyie mnachukia, hata kama amekimbia vitani, madamu ameleta istighfari hii, Allah jalla jalaluhu anamsamehe. Hata kama alikuwa ni mwenye kufanya filfinyange zisizompendeza Allah subhanahu, kafanya madhambi huyu Muislamu, kachelewesha haki ya mtu huyu Muislamu, kamfungia macho Muislamu, kutomshughulikia huyu Muislamu, kafanya madhambi mithli ya bahari, Allah jalla jalaluhu anakuwa ni mwenye kumsamehe huyu Muislamu. Wapenzi wa Kiislamu, pana bwana wa istighfar. Tarudia, kuna bwana wa istighfar. Katika istighfari zote, istighfari hii ndio istighfari bwana. Tazungumzia baada ya kikao. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisanil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi la ilaha illa hu alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Wassalatu wassalamu ala habibina wa shaykhina wa ustadhina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Baba Waislamu wa istighfar zote hii ukiifanya Waislamu peponi wewe. Istighfar hii Muislamu ukileta peponi wewe. Wa an Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبو لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Allahumma anta rabbi, ewe Mola, wewe ni Mola wangu. La ilaha illa anta, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Khalaqtani, umeniumba mimi. Wa ana abduk, na mimi ni mja wako. Wa ana ala ahadika, na mimi niko juu ya ahadi yako. Wa wa'daka mastata'at, na natekeleza ahadi yako kadri ninavyoweza.
A'udhu bika min sharri ma sana'at, najilinda kwako kutokana na shari niliyotengeneza mimi mwenyewe. Abu laka bi ni'matika alayhi, na nakiri kwako, nanyoosha kwako kwa neema ulizonipatia. Wa abu bi dhambi faghfir li, na nanyoosha dhambi zangu vile vile kwako, nisamehe mimi ya Allah. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, hakuna anayeweza kusamehe madhambi isipokuwa Allah subhanahu. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, mwenye kuleta hii mchana, mwenye kuleta istighfari hii mchana, akawa ni mwenye kukata roho, anaingia peponi. Anaingia peponi mja huyu Islam. Na mwenye kuleta istighfari hii kabla hajalala, baada ya kulala akafa, vile vile anaingia peponi Muislamu. Inasikitisha, kuna baadhi ya Waislamu wanaruka machomo kwenye kitanda. Muislamu anaelekea kitandani, anachumpa chomo pua, utafikiri baharini. Kisha baya zaidi, analala ikiwa makalio yako juu. Kaifa istighfari hii Muislamu utakuwa ni mwenye kuleta? Bila shaka inakuwa ngumu. Wapenzi wa Kiislamu, istighfar ni kila wakati Muislamu anapaswa kuleta istighfar, lakini wakati ambao kwamba unapendeza zaidi na ni vyema kwa Muislamu kuleta istighfar, Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anaueleza wakati huu ndani ya Qur'ani tukufu. Sura Al-Imran, tizama aya ya 15 hadi aya ya 17. Anasema Allah Subhanahu, Allah anatangulia kuuliza khairi ambayo kwamba itawafaa wacha Mungu, pepo inayopita mito ya asali na mito ya maziwa na mito ya maji ya chemchem. Wacha Mungu hawa wanapata pepo sampuli hii kwa nini? Mbele aya Mwenyezi Mungu anaeleza, alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Ni wale ambao kwamba husema rabbana, Mola wetu, innana, hakika yetu sisi, amanna, tumeamini, faghfir lana dhunubana, kwa ajili ya hilo tusamehe sisi madhambi yetu, waqina adhaban nar, na utuepushe sisi na adhabu ya moto. As-sabirin, aya mbele inaendelea kueleza as-sabirin ni wale wanaosubiri, wasadiqina, na wale wanaosema kweli, walqanitina, na wale walio wanyenyekevu, walmunfiqina, na wale watoaji, walmustaghfirina bil ashar, na wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu kabla ya swala ya alfajiri, wale wamtajaye Mwenyezi Mungu zama za daku. Ikhwata al-imani wal-islam, watapata pepo ambayo kifani yake Waislamu haina. Wapenzi wa Kiislamu, istighfar mbali na faida ya pepo ina faida kede kede kwa Muislamu. Sura Nuh, tizama aya ya 10 hadi aya ya 12. Allah jalla jalaluhu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum biamwalin wa banin waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhara. Faqult, nikawaambia, istaghfiru rabbakum, takeni msamaha kwa Mola wenu, innahu kana ghaffara, hakika yake yeye ni msamehevu mno. Mwanadamu unaweza mkosea asikusamehe, lakini Mwenyezi Mungu unamkosea, ukimtaka msamaha Anakusamehe. Innahu kana ghaffara, hakika yake yeye ni msamehevu mno, kinyume na maelezo. Yursili samaa alaykum midrara, mkitaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, Allah atawateremshia mvua iliyo na baraka kutoka mbinguni. Wayumdidukum biamwalin wa banin, na atawanyooshea na atawakunjulia. Ndio pahali pake Waislamu hapa. Kuna watu wanalia mwani hivi sasa, kuna watu wanalia msoto, kuna watu wanalia hali mbaya, shilingi imepotea, shilingi haionekani. Wanawalaumu viongozi, wengine wanailaumu nchi, lakini kumbe wakuombwa, wakunyenyekewa, wakuliliwa kwa istighfar ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wayumdidukum biamwalin wa banin, na Allah atawapeni mali na Allah atawapeni watoto. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, na Mwenyezi Mungu atawajaalieni pepo na Mwenyezi Mungu atawajaalieni mito ipitayo asali, ipitayo maziwa, ipitayo maji ya chemchemi na mengineyo. Wapenzi wa Kiislamu, istighfar vile vile ndiyo kilele cha mtu kupata happiness au good life kwa lugha ya Kimombo, hasa vijana wa kidijitali. Kila mmoja na mishemishe yake ya kutafuta maisha mazuri hivi sasa. Kila mmoja amebuni lifestyle yake ya kupata maisha mazuri hivi sasa. Lakini kila kukicha nao vile vile ulia stress na mahangaiko tu ulimwenguni. Kumbe ile hali good life na happiness anaipeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya suratu Hud. Tizama aya ya 3. Allah Subhanahu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana ila ajalin musamma. Na iwapo mtataka msamaha kwa Mola wenu na kisha mtubie kwake, yumatti'ukum mata'an hasana, basi atawastarehesheni nyinyi starehe iliyo njema. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kwenda majuu sio kupata happiness. Kuishi kidandi swaga sio kupata happiness. Kuleta istighfar ndiyo kupata happiness. Yumatti'ukum mata'an hasana, atawastaheresheni starehe iliyo njema. Kwani kuna starehe iliyo mbaya? Starehe ya nyani kukalia mkia wake ni starehe mbaya. Mtu anapiga vikali kisha anakunja uso, kijana mdogo anaonekaniwa mzee. Starehe mbaya. Starehe ndio hii Waislamu. Yumatti'ukum mataan hasana, atawastarehesheni Allah subhana tena starehe iliyo njema iliyo nzuri, ila ajalin musamma, hadi siku ya Kiyama. Madamu utadumu kuleta istighfar, maadamu Muislamu utadumu kutaka msamaha kwa Allah subhana, basi Allah jalla jalalu atakustarehesha mpaka siku ya Kiyama. Al-Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullah, al-Sheikh as-Sunnah, Allahu yarhamu, asema katika maana ya vilma vyake, anasema in kana turidu ad-dawam ala fadaili llahi ilayk fa'alayka bidawami fima yuhibbuhu wa yardahu, ikiwa unataka fadhila za Mwenyezi Mungu na mazuri ya kwake yadumu kwako wewe Muislamu, basi nawe vile vile una jukumu la kudumu kufanya mambo ambayo kwamba yanampendeza yeye Mwenyezi Mungu na yanamridhisha. Miongoni mwayo fa alayka bil istighfar, una jukumu la kuleta istighfar, kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wapenzi wa Kiislamu, tukifanya hili matatizo yatatuondoka, Na wala halina shaka. Waman asdaqu min Allahi qila, na nani mkweli zaidi katika mazungumzo? Hakuna mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna haja ya kwenda kwa makuhani ndio utatue shida yako. Hakuna haja ya kufanya karata yapata potea ndio utatue shida yako. Hakuna haja ya Muislamu kwenda mashariki wala magharibi ndio utatue shida yako. Fa alayka bil istighfar, tutake msamaha kwa Allah subhanahu. Wallahi tunamuasi Mwenyezi Mungu sana sisi. Ndio maana ukame hivi sasa umekithiri, jua kali hivi sasa, kila mmoja analia jua. Kwa nini? Tunamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Si mchana si usiku, hata watu wanatamani kulala nje kwa taabu ya joto linalounguza ngozi ya Muislamu vile vile. Kwa nini? Tunamuasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Waislamu, ili mvua ya baraka iteremke kwetu sisi, ili sisi Waislamu tupate hali njema na hali ya mafanikio, ule msemo wa baada ya dhiki ni faraja uwe ni kuja, basi Muislamu ana jukumu la kuleta istighfar. Usilete istighfari leo na kesho huenda usione matokeo ukawacha. Hapana, usifanye hivyo. Muislamu ni mja ambaye kwamba hakati tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tayas min rauhillah innahu la yayas min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Na wala usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu, kwani hawi ni mwenye kukata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu ila wale watu ambao kwamba tayari ni makafiri au wamezikufuru alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Leta istighfar, leta istighfar, idumu, idumu Muislam hiyo. Wallahi utaona mafungiko ambayo kwamba hukutarajia katika maisha yako haya. Ad'u Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وخلفاء الراشدين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين. اللهم ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا واجعل أمورنا كلها سهلة. واغفر لنا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجيب لكم وذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tulibahatika kuswali Ijumaa hapa katika Masjidi Rahma maeneo ya Mishomoroni mwisho wa lami Mombasa hapa. Walillahi alhamdu. Kama unavyoona ndo tumemaliza swala ya Ijumaa na sasa hivi kilichobakia kuweza kufanya tathmini ndogo na kuongea na baadhi ya waumini wawili watatu ambao tulishiriki katika swala hii ya Ijumaa maeneo haya. Jina langu naitwa Mketo Mketo. Ninaye ndugu yangu hapa jirani ambaye atatueleza alau kwa uchache. Hotuba yetu ya leo ilizungumzia istighfari, umuhimu wa istighfari Kwamba istighfari ni nini, ina faida gani, ina ladha gani. Naamini kila mmoja aliona faida ya istighfari ilivyokuwa ikizungumzwa na khatibu wetu mashallah aliyoifikisha. Ndugu yangu, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Ismail Washira.
Bwana Ismail Washira. Tunataka utueleze hutuba ya leo umeisikiaje, alau kwa uchache, na umeielewa vipi?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi, katika jambo la msingi kabisa ambalo Muislamu anatakiwa akumbuke katika mambo yake yote ni istighfar, na kulingana na namna khatibu alivyoeleza, nilihisi kama kwamba nimeingia katika ulimwengu mwingine mpya. Ni kama inatoa fursa kwa Muislamu, kama mahali fulani alikuwa amefikia hajielewielewi anakwenda namna gani, aanze upya maisha yake, kujipiga msasa ili alete uhusiano wake uwe mzuri baina yake yeye na Mola wake.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba ni hutuba leo imezungumzia maisha mapya ambayo inatakiwa watu waishi.
Imezungumzia ambayo Muislamu anatakiwa aishi, kwa sababu unajua katika ulimwengu ametuonyesha khatibu namna mwanadamu anavyokumbwa na mambo mbalimbali, mitihani, madhambi ambayo anakabiliana nayo kutokana na hali ya maisha.
Na
Na mwanadamu kama vile naweza kusema kwa lugha ya Kiingereza, Islam is a continuous struggle ya kupata ile inherent sinlessness, kwa sababu mwanadamu anapokuja ulimwenguni anakuwa na kitu purity, anakuwa na usafi, lakini anapoendelea kukua, akifika umri fulani anaanza kuingia katika mitihani yake. Kwa hiyo leo ametuleta mahali pazuri sana. Mwenyezi Mungu amjaze kheri nyingi sana khatibu wetu.
labda nikuulize swali la mwisho kabla sijamuuliza mwingine, kwamba wewe kama wewe unawashauri nini ambao wanatuangalia muda huu, wamesikiliza hotuba hii na watatuangalia baadaye, unawashauri kitu gani kutoka katika mimbari yetu hii ambayo leo ilizungumza hapa, ikazungumzwa pa kuzungumzwa, ikazungumzwa istighfari?
Naam.
Wewe unawashauri vipi Waislamu wa hapa Mombasa na wa nje ya hii Mombasa?
Cha msingi, Waislamu wana tatizo moja. Mawaidha yanaweza yakawa mazuri na yakawa ni yenye kuathiri na yakawa ni yenye kuelekeza vizuri, yakawa ni yenye kumtoa Muislamu katika pahali alipo, katika lile tope analoishi, na kumweka pahali pazuri, akaweka uhusiano wake na Mola wake vizuri. Tatizo linakuja katika kitu kinaitwa implementation, utekelezaji. Tunaposikia maneno kama haya, pale pale inatakiwa mtu achukue nafasi ya kuanza kujijenga katika nafsi yake kwamba mimi nikitoka hapa ni mtu mwingine. Nikitoka hapa ni mtu mwingine, nataka nitekeleze haya yaliyozungumzwa hapa kwa vitendo. Hilo ndio jambo la msingi kutokana na yale ambayo niliyoona na kutokana na ambayo maisha Waislamu sisi tunaishi.
Naam, shukrani sana. Ulisema unaitwa bwana nani?
Ismail Washira.
Bwana Ismail Washira, tunashukuru sana kwa kutupa maoni yako mawili matatu katika kipindi chetu hiki cha leo na Ijumaa ya leo. Inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Jirani yangu hapa nina ndugu yetu Muislamu naye ambaye ameshiriki hapa. Tutampa nafasi naye ajitambulishe, alafu nimhoji maswali mawili tu atueleze amenufaika na nini siku ya leo inshallah. Jina lako bana unaitwa nani?
Ibrahim Isaac au jina maarufu Ex-Pastor.
Bana Ibrahim Isaac ama jina maarufu Ex-Pastor. Hii ex-pastor inakusudia ni mtu ambaye hakuwa Muislamu, alikuwa mchungaji akaingia kwenye Uislamu, si ndio?
Naam, hiyo
Ulikuwa mchungaji wa kanisa gani?
kuwa mchungaji wa JRC Jesus Restoration Center kule Nairobi, na pia nishakuwa mchungaji hapa katika mji wa Ukunda.
Na Ukunda hii Mombasa, uliwahi kuwa mchungaji.
Ukunda huko ndio nilikosilimu.
Mashaallah, Mwenyezi Mungu akudumishe katika neema ya Uislamu. Labda leo tumeshiriki khutba, na kushiriki khutba leo na Ijumaa leo manake tumepata vitu vingi, na muda huu tupo live hapa tunajadili hutuba. Wenzetu masahaba walikuwa ikimalizika swala wanaulizana kuhusu hutuba, kuhusiana na aya zilizosomwa, na sisi leo tuitumie nafasi hii. Hebu nipe maneno yako mawili kuhusiana na hutuba ya leo. Kwanza, imekwenda vipi hii istighfari? Nini istighfari? Wewe umeielewaje?
Kusema kweli nitaongea kwa mtizamo wangu mwenyewe kama nilivyokuja.
Na
Ndio Ijumaa ya kwanza toka nimerejea hapa nchini, na baada ya kusikiza ile istighfari nikagundua kweli nimefaidika pale pakubwa, na nikatambua hatuwezi kukaa bila istighfari, kwa sababu tunakosea kila mara. Hata kwenye simu tu mtu anakupigia simu, uko wapi? Niko njiani naja, pengine hata bado umelala pale, bado kunahitaji istighfari. Sio lazima yawe madhambi makubwa. Kwa mfano kama jinsi alivyoeleza khatib, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye atakata tayari Mwenyezi Mungu alikuwa ashamwambia ashamsamehe madhambi yaliyotangulia na atakayoyafanya, lakini alikuwa akidumu katika istighfari. Vipi sisi ambao tuko dhaifu?
Kwa hiyo nataka kusema kwamba kwa hutuba ya leo umejifunza mabadiliko, kwamba kwa sababu maisha mengi ya mwanadamu sasa hivi imetawaliwa na uongo.
Naam.
90% tunaweza tukasema uongo unatawala, simu zetu waongo, maneno yetu mtihani. Kwa hiyo inatubidi kila siku istighfari iwe ni sawa sawa na kinywa na mate, kwamba visiwe vinacheza mbali, ndo maana yake.
Ndio maana yake, kwa sababu ukiangalia dunia sasa, yani uongo imekuwa ni kama lugha, mother tongue, acha tuseme. Kwa hiyo kwa Kiingereza tunasema mother tongue, mtu afikiri jinsi ya kuongea lugha ya mamake. Siku hizi uongo imekuwa ndio inasemwa kuliko hata kweli, mpaka ile uongo inakaa kama kweli na kweli inakaa kama uongo, kwa sababu imekuwa ni mazoea. Kisha kuna mambo mengi ambayo tunafanya madogo madogo, ama mambo madogo madogo tunachukulia kama si mazito, lakini mazito kulingana na hutuba tulivyoisikia, na ndio maana ni muhimu tuweze kuwa tunafanya hiyo istighfar.
Sasa bana XP, labda nipe neno lako la mwisho, wahusie wale ambao wanatusikiliza wanatuangalia kwa muda huu, nini natakiwa wafanye, nini wawe, maana wengine hawakushiriki katika msikiti huu wa Masjid Rahma Mishomoroni hapa Mombasa, lakini wameshiriki Uingereza, wameshiriki Tanzania, wameshiriki Rufiji, wameshiriki Mwanza, wameshiriki Kigoma. Wewe unawaambia nini katika maneno yako? Wanasema neno zito lile, neno zito la mwisho la kuagia katika kipindi chetu hiki.
Neno langu la mwisho ni kusema nobody is perfect. Tusifikiri kwamba tuko sawa wote, tusifikirie kwamba ndio tushafika. Tukumbuke kutubia na istighfari, tujue kwamba hatuko sawa na we are not perfect. Hakuna njia nyingine isipokuwa kuweza kutubia kwa Mwenyezi Mungu madhambi tunayoyajua na tusiyoyajua.
Inshallah, shukran bana XP, karibu sana kwa kuwa tupo katika Uislamu na wewe hukuwa Muislamu. Umeusomaje Uislamu tangia uingie kwenye Uislamu? Tangia wewe Muislamu unauonaje Uislamu? Maana kuna Uislamu, kuna Waislamu. Mimi nataka uniambie umeuonaje Uislamu.
Ni kweli hapo uliposema kuna Waislamu na kuna Uislamu. Kama ni Waislamu ningekuwa nishatoroka, lakini kama ni Uislamu na ndio maana tunafunzwa mambo kama istighfari, kwa sababu tuna madhaifu yetu.
Ndio maana nataka
Lakini kama ni Uislamu ni njia iliyokamilika ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Hakuna vitimbi mwingi wala hakuna viigizo.
maana
Uislamu is a complete way of life. Ukiangalia kama Ukristo unakuja kulingana na mchungaji na watu ambao wamekaa pale na mifuko yao. Lakini katika Uislamu hatuna imamu hawezi kuja jambo jipya katika Uislamu. Ni kitu ambayo imeshakamilika, Mwenyezi Mungu ametukamilishia. Na kwa experience ambayo nilikuwa nao the other side, nikiangalia huku naona kwamba ni kweli Uislamu ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu akujalie kheri, udumu katika Uislamu na sisi sote inshallah tufe hali ya kuwa Waislamu.
Amin. Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh wa sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa maulana wa lillahi wal haula.
Mzee wangu karibu sana. Leo tumekutana tena hapa kama masiku mengine Waislamu wanapokuwa wanakutana siku za Ijumaa kwa ajili ya kufanya ibada hii, ibada ambayo ni ibada kubwa katika wiki nzima. Ijumaa moja lazima Waislamu wote duniani wanakusanyika baada ya swala Ijumaa, wanakusanyika kabla ili kuswali Ijumaa kwa pamoja. Na mimi na wewe leo tumebahatika kuswali pamoja hapa.
Naam.
Na walillahi alhamdu tumebahatika kuswali pamoja, na hata mimbari yetu ilikuwa mimbari moja leo.
Naam.
Na mimbari yetu imezungumzia kuhusiana na istighfari. Istighfari, kwamba istighfari ni kitu gani, istighfari ni nini, ikahusia khatibu akazungumza kuhusu kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha, ndio maana istighfari. Wewe mzee wangu, naamini kabisa hata kiumri umenizidi mara kadhaa. Nisiseme kwamba inawezekana umenizidi mara kadhaa.
Naam.
Ni mzee wangu ambaye umenizidi umri. Naomba utupe maneno ya hekima kuhusu hotuba yetu ya leo. Umeisikiaje? Umeionaje? Umeielewaje?
Mimi nashukuru sana. Alhamdulillahi rabbil alamin, katika sisi ambao tumekutanikana hapa katika nyumba hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema kila Muislamu akifika katika nyumba kama hii, jua kila yeye anamwamini Allah, hakuna mtu mwingine ambao kuweza kumwabudu, tunamwabudu Allah. Na mimi nyumba hii, mimi ni mkumnakaji wa hapa Mshomoroni. Nimekuja hapa Mshomoroni kutoka mwaka 83. Naisha hapa Mshomoroni, shughuli zangu hapa Mshomoroni, nashughulika saa zingine na madrasa, nashughulika saa zingine katika msikiti ya nje.
Kwa hiyo mzee wangu kumbe ni Mtu wa madarasa, wa misikitini. Hebu tuambie sasa istighfari, mada yetu ya leo ambayo imezungumzwa, istighfar, umeielewaje?
Mimi
Istighfari nini lengo? Je, watu tunaweza tukaishi kwenye istighfari ama hatuna uwezo wa kuishi kwenye istighfari?
kuishi kama hivyo ni kulengamana na sisi wenyewe. Waislamu tukuwe na mapenzi, Waislamu tukuwe na umoja, Waislamu tukuwe na imani. Alafu tuna kitu kimoja ambao kinatuletea dhahama katika ibada zetu, katika nyumba zetu za ibada. Ibada zetu tunazifanya katika siku ya Ijumaa, ndio tunajazana msikitini. Siku za Ramadhani ndio tunajazana msikitini. Tukimaliza siku za Ramadhani na siku za Ijumaa, mtu atupatikane msikitini. Katika sisi ambao tunapatikana katika huu msikiti au katika zi nyumba za Mwenyezi Mungu, tunaambiwa sisi tumekwisha yetu. Lakini nausia kama hivi, hutuba kama hivi, ikiwa imesomwa, si mama, si baba, si mwana, usisikize hutuba alafu kanja ukaitafasiri vibaya. Wewe ikiwa kama unataka lile neno, we amini. Ikiwa utaki lile neno, wewe fata yako, lakini usikasifu vibaya katika dini ya Mwenyezi Mungu.
Shukrani bwana mzee. Unasema unaitwa nani?
Naitwa Mwemdi Hamisi.
Mashaallah, bwana Membri Hamisi, tutoe shukrani zetu kwa kukubali kufanya na sisi kipindi hiki kifupi cha mahojiano ya baada ya swala Ijumaa.
Amina.
Wote wanaotuangalia, wanaotusikiliza watakuwa wamewaidhika na utu uzima wako, kwa sababu utu uzima nao ni dawa.
Naam, naam.
Kwa hili nalo tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kufikia hapa hatuna la ziada. Baada ya swala hii ya Ijumaa, msikiti Masjid Rahma Mishomoroni hapa Mombasa, hatuna ziada ila tunawatakia kila la kheri, Ijumaa njema. Turejee majumbani tukaweze kufanya mambo mazuri. Cha muhimu, hutuba imezungumzia mabadiliko, watu tufahamu nini istighfari. Istighfari haipatikani bila mwenyewe kuamua kubadilisha nafsi yako. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi watu isipokuwa wenyewe wapate kubadilika. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nilikuwa naendesha kipindi hiki, naitwa Sheikh Mketo Abdullahi Mketo kutoka katika nchi ya Tanzania. Miji miwili, Dar es Salaam na Zanzibar. Kote huko ninapatikana inshallah.